Timu ambazo tunazoziangalia. Kwa katika asilimia Mamelodi anacheza asilimia labda 90, National 95, sisi tunacheza kwenye asilimia 80, 85. Kwa hiyo tunatamani timu yetu ifikie viwango vya wao. Kwa hiyo leo kuna testi fulani nimeiona hapa uwanjani. Tunaanza kufikia zile level tunazotaka sisi za international, kwa sababu Simba ni timu namba 5 Afrika. Lazima tuonyeshe ukubwa wetu, mpira wetu tunachezaje, tunaendaje. Ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana naona wana Simba nalalamika tulizishwi. Lakini mpira tunaocheza sisi, kuna baadhi ya timu wakicheza mpira kama wanajisifia wamecheza mpira mkubwa. Hapa Tanzania tunaona. Jana kuna timu imecheza hapa chini ya kiwango kipindi cha kwanza, mpira bovu. Kipindi cha pili ndio kidogo wakacheza mpira kama huko mbali, wakaanza kujisifu, oh Simba kama si na nini. Simba tuna dunia yetu.
Eh?
Msimu huu tunakuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Msimu huu tunaleta ubingwa wa CAF hapa.
Tanzania
Tafuta nini ile passport ya kusafiria ile, tafuteni waandishi. Tuna mpango, wewe unayo, tuna mpango kuandaa ndege kuwasafirisha waandishi wote ili mkaandike rekodi Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
tunazo,
Rekodi tunaandika rekodi Simba inaleta ubingwa wa Afrika.
lakini ukiangalia mchezo wa leo mbele kule umekuwa kuna papato papato nyingi.
Timu ujue hii ni mpya asilimia kama 50. Kuna wachezaji hawajazoeana, ila kuna wachezaji wanaingia wanatoa viwango vyao wao kama wao. Kama Morris Ibrahim ni mchezaji mmoja ambaye ana kiwango kikubwa sana. Yaani leo nimepata shida kutunabishana jukwaani kule. Yule Messi, hamna basi yule atakuwa Mbappe, yule Ronaldo, hamna yule Ibrahimovic hakuna. Asi kwa ndio yeye, ndio hivyo.
Morris
Tumepata shida sana leo kubishana kule jukwaani kwa kiwango kikubwa anachokionyesha. Inawezekana msimu huu hakuna mchezaji atoe wimbwa sana zaidi ya yule mtoto. Mchezaji yule anakuja kuimbwa. Mimi naweza nikasema the return of Luis Miquissone, Simba Sport Club. Morris Ibrahim, bonge la mchezaji mwenye high quality, si ndio? Yaani mimi ningekuwa kocha yule nitakuwa namchezesha pembeni pembeni huku Selemani Mwalimu namba 9 Soa 10 Hawa. Beba Bayani.
huyu Soa huyu
Beba Bayani baba hapo. Tuletee hapo kwa Mkapa sasa tunakunywa juisi. Iungane Yanga, Azam, Kosi, Mtibwa, sijui nani. Kwa kikosi ninachokuambia hapa kwa Mkapa hatoki.
hapa kwa Mkapa.
Simba ujue ina enjoy sana. Sisi mashabiki wa Simba tumezoea kuona timu yetu kwa inacheza mpira mzuri, burudani, una enjoy place vizuri, napiga pasi nafika, kaipiga kule transformation pasi imefika, electrical pasi imeingia katikati kwenye box, mtu katani, ka slide. Ndio Simba sisi tunapenda hivyo. Tuna enjoy. Sisi Simba tupendage tu kupata matokeo peke yake, kwa sababu sisi furaha yetu ni mpira ichezwe. Sifa ya Simba ni kucheza mpira wa chini.
Kwa kumalizia, kwa sababu naona furaha imezidi kimo. Mchezo wenu wa kimataifa ujao unaona kuna kitu gani ambacho kinakuja kwa kikosi hichi cha leo?
Simba sisi tushapita huko kuhesabia hatua hizi, kuhesabia makundi, kuhesabia robo. Sisi tunacheza tu kama tunacheza ligi. Mipango tunaanzia kutoka kwenye robo kwenda nusu.
Kwa huku kazi
Huku sisi tunapiga piga tu pa, pa, toka, pa, pa, toka makundi pupu, toka robo pupu.
ugenini, uliona walivyokaza wale kipindi cha kwanza,
Kawaida kwa Simba hiyo kawaida. Hiyo kwa Simba kawaida, sisi tunajua technique. Sisi tunajua dhana yetu iko wapi. Machinjioni.
hamtakuwepo, lakini
Machinjioni. Kwani sisi hatupo wachezaji hatakuwepo?
wenye mashabiki.
Sawa, wachezaji nao watakuwa wapo. Wapo. Wachezaji watakuwepo, hawakuwepo wachezaji. Sasa watakuwepo. Basi. Wewe subiria tu.
Utabiri wako matokeo yatakuwaje kwa Mkapa?
Sisi hapa tuangalie matokeo. Sisi tunaangalia kupita. Sisi tunakuja kumtoa hapa, tunaingia tu inayofuata, tunatoa makundi, piga piga toka, tunaingia robo, ndio tunaanza kufanya mipango sasa ya kutoka robo kwenda nusu, nusu finali, finali kuchukua ubingwa kuleta. Hii na nyinyi mpate habari. Wewe ni la kupiga picha na kombe lile likiwa pale nani Msimbazi. Je.